Mjomba, mbona unalia? Una tatizo gani? Au umezidi nikupeleka hospitalini?
Hapana mjomba, mimi wala sijazidiwa.
Sasa tatizo ni nini? Maana nakuona unalia mjomba, mpaka macho yako yanabadilika rangi yanakuwa mekundu, na ni wazi umelia kwa muda mrefu. Shida ni nini?
Naomba unisamehe mjomba, najua itakuwa ngumu kunielewa, ila naomba unielewe. Sikupenda mimi iwe hivi, ila sina budi kukubali.
Mjomba, usiponiambia matatizo yako utamwambia nani? Kumbuka mimi na wewe tuko wawili tu. Tatizo lako ndo tatizo langu na tatizo langu ndo tatizo lako. Halafu mjomba, tambua kama makosa tumeambiwa sisi binadamu. Kwa hiyo kukosea ni sehemu ya maisha yetu tu. Kwa hiyo kuwa na amani mjomba.
Mjomba, mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Mjomba, hebu acha masiala. Jambo zito kama hilo sio la kutania mjomba. Unasema nini?
Ndio maana sikuwa tayari kuolewa na mtu wowote yule. Zaidi yake Mbusa aliyoniambukiza.
Mbusa. Mjomba, unasema Mbusa?
Bro alikuja hapa na kikubwa alikuwa anakutafuta wewe.
We, acha masiala. Siamini unachokisema.
Mimi nakwambia kashaanza kukuelewa tayari na alitaka kuja mpaka kwenu.
Ikawaje sasa?
Ha? Wewe nadhani ingekuwaje? Nilimwambia haupo, ila ukirudi utamtafuta. Unaweza kaitumia hiyo nafasi vizuri. Na sitaki uniangushe. Sio tumeelewana?
Haya sasa hapa. Night yuko hapa, nataka nimwagize mjini.
Hayupo mama.
Atakuwa ameelekea wapi jamani? Kwa kuzurura mtoto huyu. Ah.
Mimi hakuniaga, ila ameniachia barua hii hapa.
Barua? Hebu tuone. Mtoto anazurura huyu. Kwa nini hakusema mapema lakini mwanangu? Atakuwa ameenda wapi? Rudi nyumbani mwanangu.
Ah, Recho, karibu sana.
Asante. Zua alinipa taarifa kuwa ulinitafuta.
Ni kweli nilikutafuta lakini sikufanikiwa kukuona, na lengo kubwa la kukutafuta nilitaka kujua vipi yule jamaa aliendelea kukusumbua?
Hapana. Toka ile siku sikubahatika kuonana naye.
Kitu kingine ninachotaka kukijua kwako ni kuhusu ujumbe uliokuwa ukimpa Zuu kuniletea. Sikutaka kumwamini moja kwa moja kwa sababu Zuu ni mwongeaji sana na inapelekea mpaka watu wanashindwa kumwamini kwa sababu ya uongeaji wake. Ndio maana nikaamua kukutafuta ili nipate ukweli na kuthibitisha kutoka kwenye kinywa chako.
Ndiyo, ni yana ukweli ndani yake na si kwa shinikizo la mtu yoyote yule. Kiukweli nakupenda sana Kapela.
Asante sana. Nimefurahi kusikia hilo.
Nimefurahi pia.
Leo hauko sawa kabisa. Una shida gani? Sijakuzoea hivyo.
Ni kweli siko sawa. Kuna jambo linaivuruga sana akili yangu hadi nashindwa kuelewa.
Ni jambo gani hilo? Na ni kwa nini nakufanya usielewe?
Dada yangu ameondoka nyumbani tena kwa kutoroka, na akaacha ujumbe pia.
Pole sana. Ni ujumbe gani?
Anadai kuwa ameamua kwenda kuishi na Mbusa.
Haina haja ya kuwaza sana, sababu yule pale ni mtu mzima, ana haki ya kuchagua anachokitaka. Isitoshe anajua anachokifanya.
Hapana, hakuishia hapo tu. Aliendelea kusema kuwa yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, na ndio maana aliwachanganya wanaume kwa sababu alikuwa anawachukia, na aliyesababisha yote ni Mbusa.
Kwa hiyo unataka kuniambia inawezekana hata Bro Kapela akawa ameathirika?
Sina uhakika na hilo.
Mjomba.
Yodo.
Shikamoo.
Marhaba. Kwema huko nyumbani?
Kwema tu mjomba. Sijui hapa nyumbani.
Hapa nyumbani bwana sio kwema. Na hapa nilikuwa ninatoka na kwenda kumtafuta kaka yako Kapela. Unajua nimeamua kusitisha tena ule ujio wenu, na ni kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Kuna tatizo gani tena mjomba? Au ni wapi tumekosea?
Hapana Chodo. Hakuna sehemu ambapo mmekosea. Ila wacha nikaongea na Kapela, alafu nadhani mtaongea naye kila kitu, atakwambia nini sababu. Basi sawa.
Vipi ndugu yangu? Ina maana ningewahi kidogo nisingekukuta?
Ni kweli. Ila ni lazima tungeonana hata kama sio kwa muda huu.
Ni kweli, lakini mimi kuna taarifa nimezipata na ninaamini kabisa Tatamika atakuwa kwenye huu mkumbo.
Taarifa gani hizo?
Hapana, hakuishia hapo tu. Aliendelea kusema kuwa yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ndio maana nimeenda kwao, mjomba wake akatusitisha tusiende tena, na alikuwa akikataa kwenda hospitali. Kumbe alikuwa akijua tatizo ni nini.
Hela. Kwanza kabisa naomba mtuwie radhi. Mimi pamoja na familia yangu
Bila samahani, japokuwa sijui hiyo samahani yako ni kwa ajili ya nini.
nimeamua kusitisha ule ujio wenu, na ni kwa sababu ambazo siwezi kuzirekebisha.
Mbona huniweki wazi mzee mwenzangu?
Uwepo wangu amenikosea sana na nashindwa nifanye nini, kwa sababu hata nikisema nichukue maamuzi ya kumfukuza nyumbani bado haisaidii kitu. Unajua Tamika ni mwathirika, namaanisha kwamba kwa sasa anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo yeye anaogopa kuolewa na mtu mwingine ili asije kampatia maradhi. Ndio maana alikuwa hayuko tayari kuolewa.
Umelithibitisha hilo au ni janja janja tu ya kukataa kuolewa?
Ndiyo nimethibitisha. Ndio maana yeye alikuwa hataki kuolewa kabisa, akihofia kwamba anaweza akamwambukiza mtu maradhi, mtu ambaye hana hatia. Yeye lengo lake ni kuolewa na huyu mtu ambaye aliyemwambukiza hayo maradhi, na si mwingine ni Mbusa.
Umemtaja Mbusa?
Huyo naiti wako, ila sijahakikisha.
Anatoka na Mbusa.
Nipe siku hizi mbili, nitakuletea taarifa kamili.
Ah. Sawa.
Ningejua kama nitakutana na Ngongoti nisingepita J kabisa.
Tena ushukuru umekutana na mimi wewe, kwa sababu taarifa nilizonazo usingezipata sehemu yoyote ile zaidi ya kwangu.
Taarifa gani Ngongoti wewe?
Ni taarifa kukuhusu Kiberenge wewe, yaani umbea wako wote kimekulamba.
Acha umbea, we ni mtoto wa kiume.
Taarifa nilizonazo ni za kunusuru afya yako. Bwana wako alikuwa anatoka na Night, na kitu usichokijua, Night ni mwathirika, na hivi tunavyoongea Night ametoroka kwao, hajulikani alipoenda.
Luta, unaongea kweli? Una uhakika? Nimekwisha mimi.
Sasa niambie, huu ni umbea ama ni taarifa? Kimekulamba mama.